Kichwa kikuu cha habari na umekuwa ni mjadala mkubwa sana kwa baadhi ya wananchi wengi sana kutokana na upendo ambao umekuwa nao kwa kiongozi Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, baada ya taarifa kedekede ambazo zimekuwa zikiwaumiza sana vichwa watu wengi sana, na mwisho wa siku yani imekuwa kama miluzi mingi, yani inapokuwa kwa mbwa manake inakuwa inampoteza siku zote, ndo iko hivyo, manake taarifa zinapokuwa ni nyingi tena tofauti tofauti kwa mtu mmoja, ni lazima wananchi waweze kuchanganyikiwa. Paul Makonda amekuwa na ushawishi, lakini pia influence yake imekuwa ni kubwa mno katika taifa letu la Tanzania na hata katika jamii husika. Maana yake panapotokea taarifa kama hizo, ni lazima tu utauliza na utajenga maswali mengi sana, lakini mjadala mkubwa ni kwamba huyu mtu yuko wapi, anasumbuliwa na nini, lakini pia changamoto ni ipi? Ndo umekuwa ni moja ya sehemu ya mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, na linasubiriwa tu majibu mazito ambayo yatapewa ufafanuzi, aidha ni kwa mwenyewe pindi kama labda lahasha amekuwa akiumwa na kwa isha ambayo imekuwa ikiendelea kwamba labda ameweza kuwekewa sumu, manake yote yatajulikana. Hakuna kitu ambacho siku zote kinakuwa na mwanzo alafu hakikosi mwisho, bali kama kawaida, kama Waswahili wanavyosema, lenye mwanzo halikosi mwisho, na siku zote lisemwalo kama halipo basi linakuja. Na siku zote ukiona kwamba ngoma imewamba sana, basi muda wowote na kwa wakati wowote inaweza ikapasuka. Yani iko ndo ambavyo ni kama formula na ni sehemu tu ya maisha kuweza kuendelea. Nisikuchoshe ndugu yangu, ila unachotaka kufanya ni kuendelea ku keep in touch na kukaa na sisi kwa umakini pindi tu taarifa yoyote inapoweza kutoka, basi unakopo uko na Hatuboi Media. Ila cha msingi kama kawaida ni kuendelea tu kusubscribe, kulike na kucomment kupitia platform yetu.